Pamoja na washikadau wengine imezindua utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi pamoja na ugonjwa wa rubela kwa watoto katika zoezi litakalodumu siku 10. Zoezi hilo litakaloanza siku ya Jumamosi linatarajiwa kugharimu serikali shilingi milioni 800. Chanjo dhidi ya ukambi pamoja na rubela inatolewa wakati ambapo visa vya maambukizi vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti 22 hapa Kenya, ikiwemo kaunti za Pokot ya Magharibi, Tana River, Busia, Elgeyo Marakwet na kaunti ya Turkana.
Assessment was conducted in the country with the support of WHO, and 22 counties were identified as being very high risk for measles outbreaks. This includes Kilifi, Mandera, Wajir, Garissa, Baringo, West Pokot, Turkana, Tana River, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Busia, Homa Bay, Migori, Kisii, Kajiado, Nairobi, Bomet, Bungoma, Kakamega, Narok, and Vihiga.
I want to assure the public that the vaccine that will be used in this campaign is the same vaccine that we use in the routine immunization program. It is safe, and of course it has gone through a very stringent regulatory approval process, and we can only assure you of its total safety.
All the other antigens are going to be offered in the health facilities. We call them the fixed health facilities. And measles rubella campaign can be accessed in all those facilities as long as it gives routine immunization. So this can be private, public, faith-based.
Mtazamaji.